Wewe ni shujaa. Mungu akubariki kwa somo la Jumapili kwenye mkutano kule.
Yes, sir. Amen.
Ulikuwa ujumbe wenye nguvu sana, ulikuwa una utashi sana.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa yule ambaye alimsikiliza vizuri, ulikuwa ni wa kina sana.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina. Unajua wachungaji wengi ni wachache sana wenye ujasiri mkubwa kama watu wengi wamesimama tu kwenye hizi nafasi, lakini hizi nafasi ni ngumu sana. Watu wengi hawajitoi kama vile Bwana anavyotaka watu wajitoe.
Amina.
Wanajitoa tu kwa ajili ya kuwa wachungaji, wameweka tu hiyo nafasi, wamechukua nafasi, maana ni nafasi nzuri ya kuwa mchungaji. Hasa ndugu zetu wa Pentekoste wakifika mahali huwa wanapenda sana kujisifu na hiki cheo cha uchungaji. Wanasema mimi ni mchungaji. Yaani akitaka kukuelezea jambo ili uelewe, anasema mimi ni mchungaji. Anajisifu. Akienda hata kama ameenda mahali popote, hata kama kuna mahali labda anaenda kumwekea mtu dhamana, anajitangaza kwamba mimi ni mchungaji. Na kama hajajitangaza basi unakuta kuna alama fulani inamuonyesha hapa shingoni hapa. Ile alama ile.
Nguru.
Ile alama ile.
Amen.
Ile alama inaonyesha yule ndege yule ambaye alitumwa na Nuhu aende kule akaangalie maji kule kama yamekauka.
Yes, sir.
Alipoenda kule sasa akaona, akaanza tu kula mizoga huko, hakurudi tena.
Mizoga.
Kwa hivyo ile alama inatambulisha kwamba kumbe kunguru naye anapenda ulimwengu. Alienda ulimwenguni akakuta chakula, akaendelea kula huko. Lakini sisi sio hivyo.
Amen.
Hii huduma ni ya kinyenyekevu sana. Yaani kwanza mtu akipewa hii nafasi ya uchungaji, mara nyingi huwa wanatoroka. Wanatoroka kwa mtu ambaye ni mcha Mungu sana, yaani anamchaji sana, anatoroka. Mungu akubariki sana mchungaji. Amen. Somo langu ni dogo tu. Somo langu liko tu kwenye Biblia leo. Mungu anisaidie tu. Jina lako libarikiwe. Somo langu liko kwenye Biblia. Liko kama vile nilipata hili somo kama vile ni la ualimu fulani, la kufundisha kiasi fulani. Jina lako libarikiwe.
Amina.
Kwa hivyo niliandika tu kichwa cha somo langu, nasema kutembea katika njia ya uzima.
Amen.
Jina lako libarikiwe.
Amen.
Amina. Mungu awabariki na wapenda wote kwa ujumla, na wafurahia wote kwa ujumla. Mungu awabariki. Amina.
Amen.
Amen. Nafurahia pia kijana wetu ameimba wimbo mzuri. Mungu akubariki ndugu. Amina. Mungu akubariki sana kwa sababu kila alikopita Yesu alitenda mema.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen. Unajua jina la Bwana libarikiwe. Unajua sisi kama wazee hivi wenye miaka mingi, sisi ni watu ambao tumekomaa sana kiasi kwamba tumekuwa watu wakubwa. Sisi tumekuwa watu wakubwa, lakini Mungu kitu anachofanya analeta uzao mpya. Jina la Bwana libarikiwe. Analeta uzao mpya. Yaani hawa watoto hawa ndio uzao hawa, hawa wadogo wadogo hawa ndio uzao. Wacha wale wakubwa kina mama wazee na wababa wazee kama sisi. Hey. Kwa sababu katika njia hii lazima kunatokea uzao.
Amen.
Na uzao Mungu anauletaje?
Amen.
Anauleta kwa kupitia wazazi. Wazazi kama sisi. Hawa watoto wanapokuja ibadani wananyonya, na wanaponyonya wananyonya maziwa.
Sasa wewe ukishindwa kunyonya, kama wewe ulishakata tamaa ya kunyonya yale maziwa, watoto wanaendelea kunyonya maziwa, afya inaendelea kukua, na afya ikiendelea kukua, kanisa linaendelea kukua. Kwa hiyo kanisa linazaliwa kwa jinsi ya tofauti. Wengine tunakuwa na zile taratibu za zamani za kidini, lakini hao wanaozaliwa ndio kanisa la leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watoto wadogo, Bwana Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu anapotupa vijana kama hawa wanachukua ile nafasi ya kuitwa, kuambiwa kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Amen.
Yeah. Kwa hivyo wanapokuja kuna kitu fulani kinaumbika ndani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi ninaweza nikawa na watoto wangu nikashindwa kuwaongoza katika njia ya kweli, katika njia iliyo sahihi. Lakini kuna mahali Biblia inasema hivi, ukimuongoza mtoto katika njia iliyo sahihi hataiacha.
Amen.
Na kwa kuwa hataiacha, atakapokuwa mtu mzima naye atawaongoza wengine.
Amina.
Na wale wengine hawataiacha. Hata kama wakitoroka wakienda nje ya mstari, lakini bado ile njia inawadai.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka nisome tu, tunaweza kusimama tuombe kwa ajili ya hili somo. Nataka nisome Isaya 35 kuanzia mstari wa 3. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu, nakushukuru
Mungu wetu mpenzi kwa wema wako na fadhili zako na neema yako ambayo imetushikilia
tena asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa upendo wako Bwana Yesu ambao ulionyesha pale Kalvari. Ulikuja mwenyewe ukavaa mwili wa kibinadamu, ukazaliwa katika hori, ukakua kwenye kimo, ukafika mahali pa kunena, ukafika mahali pa kuonyesha njia, ukafika mahali pa kufundisha, ndipo ukafika mahali pa kuchukua msalaba na kuchukua mizigo yetu yote na kuipandisha msalabani.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen.
Bwana Yesu, ulipofika Kalvari msalabani, ilionekana kama ulimwengu wote ulikuwa umekukataa. Lakini baada ya tukio, kuna wale waliosema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Amen.
Kwa hivyo Mungu, tunaamini kwamba wewe ndiwe peke yako ambaye ulitukomboa kutoka kwenye minyororo ya dhambi na ukatuleta kwenye uzima wa mwana wa pendo la Mungu. Kwa hivyo Mungu, tunakushukuru kwa sababu ni wakati ambao Bwana umetupa tena nafasi ya kuliendea neno lako asubuhi ya leo, tukaweze kulisikia jinsi ulivyosema, maana neno lako ndio uzima wetu, neno lako ndio uhai, neno lako ndio njia ya kweli na uzima. Hivyo tunaenda tu kulisoma kwa sehemu ya elimu yetu, lakini wewe ndiwe mwalimu mkuu, ndipo utakuja na kunena nasi kwa njia ya kipekee. Hivyo Bwana, ninaomba rehema na neema machoni pako asubuhi ya leo, jinsi tu ulivyokusudia Bwana, ukamfungue kila mmoja masikio ya kusikia, ukamfungue kila mmoja ufahamu wa kuelewa, ili Mungu akaweze tu kupokea kila ambacho umekikusudia kwa siku ya leo. Hivyo naomba kwa ajili ya kila mmoja, mtoto mdogo, baba, mama, wote Bwana tunawakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi naenda kusoma kwenye kitabu cha Isaya 35 mstari wa kuanzia mstari wa nasema mstari wa 3. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema itieni nguvu mikono dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea.
Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na palipo na Mungu na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi.
Amen.
Anasema ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani, na mchanga ung'ao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemchemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa Njia ya Utakatifu.
Amen.
Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio.
Amen.
Wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake. Hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo, na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba na furaha, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kukaa. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Bwana Yesu awabariki. Amina. Najua Mungu wetu ni upendo. Na Mungu anaponena ananena neno lake kwa upendo sana, kiasi kwamba kwa mtu yeyote ambaye ni mdhaifu, Biblia inasema tuwaambie jipeni moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema itieni miguu, itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Jina la Bwana libarikiwe. Najua katika njia hii kuna watu ambao magoti yamelegea, kuna watu ambao mioyo yao imekuwa, yani mtu anaweza kawa na moyo lakini moyo wake umekuwa mdhaifu, amenyong'onyea, hana furaha, hana amani, hana changamko, hana chochote ambacho anaweza kafurahia kwa ajili ya Bwana. Lakini Mungu anaposema itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, hata mikono ya kumsifu Mungu. Kuna mtu anaweza kawa hata kumsifu Mungu kwa hii mikono tu, mikono ni midhaifu, magoti yamelegea, kuamka tu yenyewe kwenda ibadani, yaani unakuta magoti hayawezi kutembea, Haya ni magoti ya kiroho, mikono ya kiroho ya kumsifu Mungu, masikio ya kiroho hayasikii tena, macho ya kiroho hauoni tena. Mungu atusaidie. Ulimi hauwezi tena kuimba, midomo ya kiroho imekufa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sisi tunachohitaji, Mungu anasema itieni nguvu mikono iliyolegea, magoti yaliyolegea. Mungu atusaidie. Kwa hiyo sisi tulipo katika safari ya njia hii, ili uweze kutembea katika njia hii, ili wewe uonekane kama ni mtu tu asiyefaa, uonekane tu kama ni mtu ambaye ni mjinga fulani. Mungu atusaidie. Lakini katika njia hii kuna watu ambao wanahitaji kutiwa moyo. Mungu atusaidie. Kuna watu ambao ni wadhaifu kiroho, kuna watu ambao wamechoka, kuna watu ambao wamekata tamaa. Mungu atusaidie. Kwa hivyo kama wewe ni na mimi, inafika mahali tunakata tamaa, lakini Mungu bado yeye anasema hivi, itieni nguvu mioyo, magoti yaliyolegea, mikono iliyolegea, mikono midhaifu, masikio, macho, ulimi, fahamu.
Amina.
Mungu atusaidie. Hata hii miili yetu, unaweza ukaamka unajikuta huu mwili unakwambia kabisa, yaani unaumwa, leo sitakwenda ibadani. Lakini ukipingana tu na ile hali, unashangaa ile hali inaondoka.
Amen.
Mungu atusaidie. Yaani ukipingana tu nayo, lakini usipopingana nayo ukakubaliana nayo, nakwambia utakandamizwa hapo chini. Ibilisi wakati wote anataka hakikishe umekosa kitu ambacho Mungu anataka kukuambia.
Amen. Amen.
Maana Mungu akikuambia katika njia hii utafunguka, utapata ufahamu.
Amen. Amen.
Lakini unapofika mahali shetani anakuambia leo bwana usiende.
Amen.
Unajua jana ulichoka sana, umelima sana shambani jana kutoka asubuhi mpaka saa 12. Umechoka sana, we pumzika leo. Akishakwambia upumzike, nakwambia saa hiyo yeye yuko pale anapiga makofi, kubaliana tuna anashangilia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unapopingana naye, jina la Bwana ibarikiwe. Unajua Mungu ni wa ajabu. Mimi nimemwona Mungu kwa njia nyingi, hasa mwaka huu. Mungu atusaidie sana, hasa mwaka huu nina ushuhuda mkubwa ambao nimemwona Mungu kwa njia nyingi. Jina la Bwana ibarikiwe. Kwa hiyo ukipingana na adui akikosa, akiona umemshinda kwa njia hii, anakuja na njia nyingine. Akiona njia hii amefeli, anakuja na njia nyingine. Akataki tamaa hata siku moja. Yaani ukipiga, Mungu atusaidie sana. Yaani shetani kitu anachotafuta, hakikisha amekubana mahali fulani, alafu ukishindwa yeye anashangilia. Mungu atusaidie. Lakini ukimshinda yeye, yani anatafuta njia nyingine, hakati tamaa.
Amen.
Mungu atusaidie. Yule ni kama Jina la Bwana libarikiwe. Kama Jumapili iliyopita, unajua shetani kitu anachofanya, anafuatilia ule mkono ambao umelegea. Mkono.
Hallelujah.
Kwa hiyo yeye yuko kama fisi. Fisi anafuatilia ule mkono ambao umelegea, anasema utadondoka saa ngapi huu? Utadondoka saa ngapi? Lakini ukiukaza ule mkono, anajua hapa hamna kitu. Anakata tamaa. Lakini akiona unalegea hivi anafuatilia tu. Kwa hiyo shetani kitu anachofanya, anafuatilia pale penye udhaifu. Pale mahali ambapo unasema sasa mimi siwezi, hapo ndio anakubania hapo hapo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo leo ninatamani tu kuzungumzia hili somo hapa la Isaya 35. Jina libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani kitu anachotafuta, Mungu atusaidie. Bwana Yesu atukuzwe. Unajua Mungu atukuzwe. Kuna mahali fulani shetani alikuwa anataka kunimaliza, lakini alipoona Hapa amefeli, akatafuta njia nyingine. Alipoona hapa amefeli, akatafuta njia nyingine. Alipoona hapa amefeli, akatafuta njia nyingine. Sasa kila akifeli, yeye anatafuta mahali pa kunibania. Lakini namshangaa Mungu. Jana barikiwe. Kama jana nilikuwa tu nimesema leo kulingana na mvua inavyokuja asubuhi, inanyesha usiku mpaka asubuhi, nikasema sasa leo mi najiandaa mapema, ninasogea kule ninakoelekea kanisani, naenda kulala huko huko ili mvua ikinyesha nikute nimeshafika.
Wow.
Unaona? Huko itakakonyesha itanikuta huko huko nikute nimeshafika. Nilipoanza tu safari nashangaa ilipofika saa 12 nikafika mahali mahitaji yangu yote nikajibiwa yote,
Amen. Oh, thank you, Lord.
nikajibiwa mahitaji yangu yote.
Amina.
Alafu kabla sijafika kule nilikokuwa naelekea jana jioni nikwenda kulala, nilipata picha fulani kuamkia jana asubuhi, nikapata picha fulani kwamba nilikuwa nimekaa na familia yangu, alafu tukawa tumelala na familia yangu kitanda kimoja kikubwa tu. Alafu jana nilipoanza tu kufika kuchukua hatua ya kuja kanisani saa 12 nikashangaa familia yangu yote imenipigia simu, wakati hata nimekaa karibu mwezi mzima sijapigiwa simu, lakini nikashangaa watoto wangu wote wakanipigia simu, huko waliko wote wakanipigia simu.
Amen.
Kwa hiyo na majibu nikapata kupitia nini? Ndio maana nasema jana nimepata majibu yangu yote kupitia Mungu, kutokana na kile nilichokuwa naamini kwamba nitakwenda ibadani hata kama sina, yani unajua unafika mahali unakuwa huna chochote, hata kama sina chochote naenda, lakini nilienda nikapata majibu yangu yote.
Amen.
Kwa hiyo nilimuona Mungu kuanzia jana. Jina la ibarikiwe.
Amen.
Sasa kitu kinachofanya sisi tunashindwa kumuona Mungu ni kwa sababu tunapungukiwa kitu kinachoitwa imani. Sasa unapokuwa huna imani, ule udhaifu unaingia kwenye moyo wako kwamba we huna imani ya kuamini kwamba Mungu anaweza kafanya. Jamani, hapo ndipo mahali shetani anakubania hapo. Anakuambia sasa wewe hiki kitu hakiwezekani. Unaona? Yaani wewe huwezi. Sasa akishakwambia huwezi kweli, nasema hiki kweli siwezi. Basi hapo anakubania hapo. Lakini kama ukisema mimi nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu, unashangaa mlango unafunguka tu pap. Unashangaa mlango unafunguka pap. Yaani pale mahali ambapo ulikuwa ulale njaa kabisa, kila kibarua hakuna, kazi hamna, chochote hamna, tajiri hakupi mshahara wako. Ile saa ambayo unafikiria sasa leo nitakwenda kula nini, unasema Mungu ananilisha, Mungu atanipa. Mbona Mungu aliwalisha watu 5,000
Amina.
na chakula kikabaki. Sasa ninapochukua tu hatua kama hiyo, nashangaa Mungu anafungua njia. Jina lako ibarikiwe.
Amen.
Najua niwape ushuhuda kidogo. Mungu abariki.
Amen.
Jina lako ibarikiwe.
Amen.
Unajua kuna siku nilimpigia mchungaji baba. Nikamwambia mchungaji, huku mambo yameharibika. Nikamwambia mchungaji, huku yaani huku sijui nielekee wapi. Huku sijui nielekee. Akaniambiaje? Labda ndio kusudi la Mungu. Labda Mungu ndio mapenzi yake hayo.
Amina.
Sasa aliponiambia sasa hiyo ni yaani sina pa kuelekea jamani. Unajua, ngoja niwaambie, niwape ushuhuda kidogo. Unajua tunapokuja ibadani tunatiana moyo, kwa sababu neno limesema tutiane moyo. Sasa ninapowatia moyo iko hivi, kafika bana, hasa huu mwaka huu nitakuwa kumbukumbu kwangu. Nimefika Kila kitu kimevurugika. Na hivi unajua kila kitu kivurugike, kila kitu. Sitaki kusema jinsi ilivyokuwa, lakini kila kitu kimevurugika. Kila kitu kimevurugika. Ni kama hivi. Ni kama shetani aje achukue kinanda atupe kule, achukue mixer atupe kule, viti atupe kule, alafu kila kitu atupe huko nje, alafu wewe huna tena pa kuanzia. Hebu wazia kama ni hapo nyumbani kwako kila kitu kimevurugika, kila kitu kimetupwa huko nje. Alafu huna pa kuanzia. Utafanyaje? Lakini namshangaa Mungu kwa ile ile siku. Lakini hiyo siku nashangaa kwa sababu nilikuwa nimetoka ibadani hapa hapa. Yaani kile kwenye hilo tukio la kuvurugika kila kitu. Yaani hapo ndipo Mungu alijitokeza ghafla.
Amen.
Nilikuwa nafikiria sasa sijui niende kanisani huko kwanza nikakae huko kwanza. Mpaka nitakapopata mahali pa kuelekea. Haya. Yaani saa hiyo hiyo ilikuwa saa 12. Mungu awabariki. Nilikuwa nimebeba gitaa nikapeleka, nikasema ngoja hii gitaa nipeleke nikaiweke mahali ili nipate akili ya kufanya nyingine. Ile chombo nilikuwa nakipeleka mahali kwenda kukihifadhi kikae salama. Hapo hapo ndio njia ikatokea. Kwamba niliposema tu naomba mama uniwekee mzigo wangu hapa, kwa sababu sasa kule kwangu kule kila kitu kimevurugika. Hakuna tena kitu, hakuna kitu kimebaki kule. Yaani ile kitendo cha kuongea hivyo tu ikawa kama vile ikaja kitu fulani, sauti ikaniambia hivi, ikaniambia huyu mama, Bwana Yesu alisema hivi, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Sasa mimi kitu kilikuja hivyo, alafu kikawa kama vile kimemwambia yule mama, yani anisikilize mimi. Yule mama akanisikiliza mimi, alafu akanisaidia hapo hapo, akachukua mambo yangu yote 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 yote, akachukua mambo yangu, yani pamoja na nyumba, nikapata na nyumba na shamba saa hiyo hiyo na chakula saa hiyo hiyo na kila kitu nikapata saa hiyo hiyo. Yani chakula huko shambani nikapewa shamba lenye vyakula, yani vyakula vya kutosha. Huko kuna ndizi, kuna magimbi, kuna viazi, kuna matunda, kuna maembe, kuna nini. Yaani nashangaa Mungu amefanya njia kubwa ya ajabu sana kwa dakika ile ile. Sasa nikasema huyu shetani ameshindwa vibaya. Nikasema huyu shetani kumbe amepigwa bao la hatari. Ameshindwa vibaya. Yaani nikajikuta tena, unajua, ngoja nikwambie, godoro lilichomwa moto. Godoro lilichomwa moto. Na kulalia kule kule, nikapewa kitanda na godoro huko huko. Nzuri tu. Sasa huyo sio mtu, ni ibilisi huyo. Yaani anakuvuruga ili ukose mwelekeo, useme basi hakunaga Mungu tena. Lakini Mungu, ukimwamini Mungu, Mungu anakuja kwa njia tofauti. Sasa ikawa mimi, yani ikawa kama vile mlango fulani umefunguka hivi. Sasa namshangaa Mungu huyo huyo aliyenipa, aliyeniambia, aliyenionyesha mahali pa kupata nyumba, aliyenionyesha kupata na shamba, huyo huyo akanipa na mbegu za mahindi za kuotesha shamba lote, na zingine zikazidi, na mahindi ya kusanya ya kula chakula akanipa tena kama sado tatu. Jamani, sasa huyu Mungu, sasa ikafika mahali Mungu akaniambia moyoni mwangu, yote yaliyotukia haya samehe.
Wonderful. Amen.
Alafu kile chombo kilichotumika kuvuruga mambo haya yote, yaani Mungu akaniambia, yaani yeye ni wa thamani zaidi kuliko hivi vitu vyote vilivyovurugika. Roho akaniambia hivi, yaani hizi mali zote za hii dunia, ufalme wote yaani yeye ni wa thamani kuliko hivi vyote.
Amen.
Kwa hiyo nikajisikia kwamba yeye ni wa thamani sana.
Amen.
Mpaka sasa hivi najisikia yeye ni wa thamani sana.
Amen.
Wewe barikiwe.
Alafu sasa cha ajabu, sasa hivi hata tukikutana naye tena anakuwa ni wa thamani zaidi, na tunaongea tena, namwambia wewe ni wa thamani kuliko hata ufalme wa hii dunia. Kwa hiyo na yeye anajisikia tena anafarijika tena kuona kwamba yeye ni wa thamani kuliko hata maaskofu wote wa hii dunia, kuliko hata wafalme wa hii dunia, kuliko hata mashamba makubwa, kuliko hata manyumba ya mazuri. Yaani nafsi ya mtu mmoja ambao Bwana Yesu alikuja kuikomboa ni ya thamani kuliko hizi rasilimali zote za hii dunia. Kwa hiyo shetani anaweza tu akavuruga rasilimali zetu zote, lakini bado Mungu ni wa thamani kuliko hizi rasilimali zote, na Mungu anakaa ndani ya mtu. Kwa hiyo ukimuona Mungu ndani ya mtu ni wa thamani kuliko hizi vitu vyote. Unaona? Ndio maana Bwana Yesu alikuja akitazamia, yaani yeye akiona kwamba nafsi ya mwanadamu aliyeumbwa kwa mkono yake, iliyofinyangwa kwa mikono, ile nafsi iliyopuliziwa, ile Adamu akapuliziwa ile nafsi hai ni ya thamani. Ndio maana hata Adamu alipoanguka, Mungu alishuka akaja akamtafuta Adamu.
Amen.
Anamwambia Adamu, uko wapi? Hiyo nafsi moja tu.
Amina.
Anamwambia uko wapi? Mungu hataki akose ushirika na mwanadamu yule ambaye alipulizia pumzi yake. Anataka awe na ushirika naye. Sasa wewe na wewe pia ukijua uthamani wa Mungu kutumia gharama ya kukukomboa kutoka kwenye kuanguka, lazima uwe na thamani ya huyo Mungu.
Amen.
Jina libarikiwe. Kwa hiyo unamthamini huyo Mungu ambaye yeye ana vitu vyote.
Amina.
Yeye ni Mungu ambaye hizi rasilimali zote ni za kwake.
Amen.
Jina libarikiwe. Hivi hebu wazia huko angani huko na hii dunia tunayokanyaga sisi, hii ardhi tunayokanyaga sisi, ukipanda ukienda kwenye anga za juu kuna sayari kubwa kama hii, lakini ukienda kwenye hizi sayari za juu, hii nchi tunayoishi, hii dunia tunayokaa sisi, ambayo imeishi mataifa yote duniani yamekaa yameishi pamoja na bahari na miti na kila na milima na kila kitu. Hii dunia hii inafika mahali ukiwa kwenye anga za juu, hii zile anga za juu zinageuka zinakuwa chini, alafu hii sayari unaiona hii ya dunia unaiona tena ikiwa juu. Kwa hiyo hii inakuwa hii pamoja na bahari yake yote na kila kitu na miti inakuwa ni kitu kinachoonekana kama mng'ao fulani, kama mwezi fulani, kama vile mwezi ulivyo mahali fulani, unaiona kama hivi. Lakini Mungu ambaye ameiumba hii dunia, sasa yeye rasilimali zote hizi hazina thamani kama nafsi ya mwanadamu, hazina thamani kama wewe. Akaacha hizi rasilimali zote, alafu akashuka akaacha jua lenyewe mahali lilipo, mahali jua lilipo kwenye ule mzunguko wake, ukisogezwa tu kama hatua 5, hakuna kiumbe kinaweza kikaishi.
Hiyo ni kweli.
Jua likishuka kidogo tu, ili joto ambalo tunalosikia sasa hivi halitakuwa la kawaida.
Hiyo ni kweli.
Kwa hiyo Mungu ameliweka mahali, lakini yeye akaona uthamani wa mwanadamu ni mkuu kuliko ya hiyo jua.
Amen.
Ndio maana hata Biblia inasema yeye ni jua la haki. Kwa hiyo Mungu yeye ni jua la haki.
Amen.
Jina libarikiwe. Kwa hiyo sisi tunachohitaji
Ndio.
kuwa tu mnyenyekevu, kuwa tu mpole, acha kuwa na kiburi.
Amina. Amina. Amina.
Ukiwa na kiburi kwa Mungu, wote wenye viburi yeye anawashusha, akawainua wanyenyekevu,
Amen. Amen.
Amen.
watu wadogo tu.
Amen.
Jina la itukuzwe. Sasa wewe unajua binadamu sisi ambacho kinatukosti sana ni kujiona kwamba sisi tunaelewa zaidi. Yaani tunajifanya kwamba sisi tuna akili kuliko yule aliyetuumba.
Sasa yule muumbaji yeye kwanza yuko hivi. Ukisoma kwenye Biblia kuna mahali fulani kwenye kitabu hiki cha Isaya anasema yeye Mungu yeye wakati wote anakunyooshea mkono hivi. Anakunyooshea mkono ili aone kama utakuja. Pale mahali unapokuwa na shida mahali fulani, yeye anakunyooshea tu mkono hivi ili aone kama utageuka na kuja kwenye ili aweze kukusaidia. Lakini sasa wanadamu wanaponyoshewa mkono, wao wanatumia akili zao. Alafu yeye mwanadamu anapotumia akili yake na elimu yake na umaarufu wake na utajiri wake, basi Mungu anamwacha, anakaa, anaendelea tu kumwacha hivyo. Anaendelea tu kuumia. Ndio maana iko hivi. Unakuta mtu ni mgonjwa kabisa, lakini Mungu anamnyoshea mkono, anamwambia pengine unaweza, hebu njoo, ninataka nikuponye, hebu njoo. Lakini yeye kwa sababu ana hela au kwa sababu ana mali, yeye atakwenda mbali na hapo, atakwenda kutafuta huduma mahali pengine. Lakini Mungu wakati wote mkono wake anakunyoshea.
Haleluya.
Kama unaweza ukaje kwenye mikono yake, yeye yuko tayari kukuponya. Una shida, Mungu una ile shida yako, sasa ile shida yako, ile shida inayokubana sana.
Amen.
Hapo ndipo Mungu yeye mkono wake anasema yeye amenyoosha mkono.
Amen.
Sasa ili kama utageuka uje ili akutatulie ile shida yako.
Amina.
Mara nyingi watu wengi, Mungu atusaidie.
Amen.
Najua sisi wanadamu kila mtu anampenda Mungu.
Amen.
Lakini yule anayempenda Mungu, yeye Mungu mikono yake anainyoosha tu. Anakuambia njoo. Si unanipenda, njoo. Sasa unakuta mtu anapoambiwa njoo, hapo ndipo mahali anasema huko mimi siendi. Kwa nini? Unajua urahisi wa kwenda ni wapi? Kwa mfano, unaweza kuwa unaongea na mtu ana tatizo ambalo anahitaji Mungu. Sasa ukimwambia hebu twende kwa huyu Mungu ambaye unamwamini, anakuuliza kwani wewe kanisa ni kanisa gani unanipeleka? Sasa mimi nimekwambia swala la kanisa au nimekwambia swala la Mungu jamani? Mimi nikwambia habari za Mungu. Huyu ambaye unamwamini kwamba anakusaidia, hebu twende sasa tukamwabudu.
Amen.
Au twende akuponye. Lakini anapofika mahali anaambiwa sasa wewe ukienda huko mchungaji wako akijua kwamba umeenda kwenye hilo kanisa watakutenga.
Amen.
Basi inabidi tu ukae hapo hapo. Lakini Mungu alikunyoosha mkono. Hebu njoo. Mungu hana dhehebu, hana dini. Mungu hana dini yoyote ambayo anaiamini kwamba hii ndio dini ya kweli. Hamnaga. Mungu anaamini jambo moja tu. Yaani neno lake ndio kweli. Hii ndio.
Amen.
Yaani neno la Mungu hilo ndilo analoamini kwamba hili ndio kweli. Kinyume cha hapo, uwe na dini yako nzuri huku duniani, Mungu hajui kitu kinachoitwa dini. Anachojua ni neno lake na imani yako kwake.
Amen.
Sasa ukiliamini hilo neno ambalo yeye amesema hivi, mimi ni Mungu, ni Bwana Mungu wako nikuponyee magonjwa yako yote. Lakini sasa nikisema hivi, hata ukienda kwa Wakatoliki wanasoma hilo hilo andiko.
Amen.
Mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye magonjwa yako yote. Wanasoma hilo hilo. Ukienda kwa Waislamu wanasoma hivyo hivyo. Ukienda kwa Walutheri wanasoma hivyo hivyo. Wapentekoste wanasoma hivyo hivyo.
Amen.
Kila mtu anasoma hivyo hivyo. Na sisi tunasoma hivyo hivyo. Lakini huyu Mungu ambaye anasema mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye magonjwa yako yote.
Amen.
Yeye Mungu yuko kwenye neno lake hili.
Amen.
Sasa ukirudi kwenye neno lake, ukiliamini hilo neno, yeye anajidhihirisha.
Ndio. Amen.
Anajidhihirishaje? Pale unapokuwa na shida au pale unapokuwa na njaa, pale unapokuwa mgonjwa, pale unapokuwa majaribu yamekuja mengi.
Amen.
Sasa yeye anapokuambia mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyee magonjwa yako yote, yeye ukiliamini hilo, sasa utaliaminije?
Amen.
Kwanza kuna kutimiza sheria, kuna kutimiza Kile ambacho Mungu amesema.
Amen.
Utaliaminije? Kwa mfano, si anasema mimi ni Bwana Mungu nikuponyaye magonjwa yako yote.
Amen.
Sasa watu wengi tunasema sisi ni Wakristo na Wakristo wanapenda hayo maneno, hayo maandiko. Hao wanaoitwa Wakristo ni watu aina gani? Mkristo ni yule ambaye anatembea katika njia hii inayoitwa ni njia ya wajinga.
Amen.
Hii njia hii, huyo ndio Mkristo anayetembea kwenye njia hii.
Amen.
Sasa hii njia kuna waigaji.
Ndio.
Waigaji, kuna rafiki yangu mmoja mzuri sana, yeye ni mfanyabiashara alafu ni mwendaji kanisani sana, lakini kwenye biashara yake ukienda utashangaa, yeye mfanya biashara maarufu, Keibandi ziko hapo, bia kreti kila wakati zinaingia hapo, sigara kawaida, viroba kawaida, hivi vya kunywa, biashara za magendo kawaida, lakini huyo ni mshirika kanisani. Lakini je, ukirudi kwenye haya maandiko, hivi kweli anaweza huyo anatembea kwenye hii njia kweli?
Hapana.
Hii njia inaonekana ni ya wajinga, unaweza ukatembea, anatembea kweli? Hawezi kutembea njia hiyo.
Amina.
Alafu utashangaa wale ambao ndio tunasema ndio viongozi wa washirika hao ambao ni washirika ambao ni wafanyabiashara wa kuuza vinywaji vya aina vya ulevi, sigara, madawa ya kulevya, yaani hivi viwanda vya kutengeneza hizi pombe za hizi wanaita Keivanti, komando hizi hazitengenezwi na watu wanaoitwa wapagani, zinatengenezwa na watu wanaojiita Wakristo. Sasa hao ni Wakristo, wanaweza kutembea kwenye hii njia hii kweli? Hii njia ya wajinga namna hii, njia ambayo ni njia ya utakatifu, hawezi tembea hii.
Amen.
Hiyo ni kweli Bwana Yesu.
Sasa huyo, hebu wazia kama mimi ningekuwa ni mchungaji wa huyu mshirika wangu huyo ambaye ndio mwenye viwanda vya kutengeneza vinywaji na viwanda vya sigara, hivi nitasema kweli anaweza mimi kama ningekuwa mchungaji wake, je, nitasema huyo anatembea kwenye hii njia ya watakatifu? Lakini watu wanasema anatembea kwenye njia ya watakatifu. Sasa ukitaka kuamini kwamba wanaamini kwamba anatembea kwenye hii njia, ngoja huyo mtu, ngoja huu mwili uachie kazi, urudi kwenye mavumbi. Nakwambia maaskofu watakuja kwenye msiba wake hata saba. Maaskofu, wachungaji wa maarufu watakuja kwenye msiba wa huyu mtu ambaye ni mtu mwenye nini? Mwenye viwanda vya kutengeneza sigara, viwanda vya kutengeneza pombe, viwanda vya kutengeneza madawa ya kulevya, viwanda vya kutengeneza aina zote. Alafu yeye hajawahi kuonja hiyo pombe, lakini wale watumishi wa shirika hivyo vinywaji hajawahi kuonja. Yeye ni mfanyabiashara mzuri. Huwezi kusikia mfanyabiashara anakunywa piwa. Auze piwa alafu anywe piwa. Hajawahi kutokea. Nani anauza? Auze bangi alafu yeye avute bangi. Auze nani? Auze hizi pombe za kupima hizi komando hizi za mtaani. Auze bia alafu yeye anywe bia. Hawanywagi. Akinywa atapoteza kumbukumbu ya kupata hela.
Ni kweli.
Lakini sasa yeye anawanywisha washirika wa kanisa lake, na wachungaji wanajua anawanywisha, na wachungaji wanajua kwanza huyu ni mfanyabiashara maarufu, alafu na kwenye ibada wanamshirikisha ibada kama kawaida, alafu wanamuita ni Mkristo. Mimi naamini sio Wakristo, hao ni watu wa kidini.
Amen.
Ni watu wa kidini, ila tu wamekwepa jambo moja, wamekwepa tu kujiita wapagani.
Wangesema wao ni wapagani, wataonekana ni watu duni sana, lakini wanajiita ni Wakristo ili ionekana kama vile wanatembea katika njia hii. Sasa hii njia hii ni ya watakatifu.
Ndio.
Kama ningeamini wanatembea kwenye njia ya watakatifu, wangesema jinsi Biblia inavyosema hapa. Jambo barikiwe.
Amen.
Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu. Je, unaweza ukajitambua kama wewe ni kilema wa kiroho? Mimi nilipojitambua kwamba mimi nilikuwa kilema wa kiroho, ilibidi nitafute dawa. Na kila wakati nataka nisiwe kilema.
Amen.
Maana ukishakuwa kilema hautaweza kumwabudu Mungu.
Amen.
Ukishakuwa kiziwi hautasikia neno la Mungu.
Amen.
Ukishakuwa kipofu huwezi kuona neno la Mungu.
Amen.
Ukishakuwa na moyo mgumu huwezi kuwa na imani ya kuamini neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sisi kwenye njia hii ni lazima ujitambue, ujikague kila wakati. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo ndipo mtu anasema na ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba, na maana utaimba, maana katika nyika maji yatabubujika. Jana ibarikiwe. Jana ibarikiwe. Unajua katika nyika ni jangwani.
Amen.
Ni mahali ambapo hakunaga maji.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao mioyo yao ni nyika.
Ndio.
Yaani hamnaga maji, hamna chemchemi ya maji.
Ndio.
Lakini Mungu anasema mahali ambapo pana pakame kabisa, chemchemi itatoka. Na ukiwa kuna chemchemi ndani yako, utatoa kile kinachotoka moyoni mwako.
Amen.
Yatatoka maji ya uzima.
Amen.
Itatoka chemchemi ya uzima.
Amen.
Itatoka uhai wa Mungu ndani yako.
Amen.
Mungu atusaidie.
Ndio, ni kweli Bwana.
Jama ibarikiwe.
Amen.
Kuna mwingine alikuwa ananiambia asalamu alaykum. Nikamwambia mimi alaikum simjui. Alaikum mimi simjui. Oh, sijui kwa nini ikapanda ikashuka. Nikamwambia wewe ngoja nikuulize swali. Wewe ni Mkristo? Akasema ndio. Alafu akasema mimi nimeenda kipaimara, nimesoma miaka 2 kipaimara. Kwa hiyo wewe huwezi kuniambia kitu. Nikamwambia hivi, sasa wewe pamoja na kwenda kipaimara, pamoja na kwenda kanisani kila siku, lakini wewe sio Mkristo. Ungekuwa Mkristo, hicho kinachokutoka kisingetoka. Alimradi tu nakiri kwamba, alimradi tu nasema asalamu alaykum, kile kilichoko ndani yako kimejaa moyoni mwako ni asalamu alaykum. Fanya hivi, wewe nenda ukamtafute shehe akusalimishi ili salamu alaykum yako iwe sawa. Lakini unaposema wewe ni Mkristo na huku unasema wewe asalamu alaykum, kile kilichojaza moyo wako ndicho unachotamka. Ungetamka habari za Kristo. Mungu atusaidie. Hapo ungekuelewa. Lakini unasema asalamu alaykum, wewe sio Mkristo. Watu fulani wakamwambia hapo umemaliza, akaniambia hapo umemaliza. Hapo umemaliza. Kwa sababu gani? Kile kilichoko ndani yako. Hii chemchemi inayozungumzwa hapa, yaani itabubujika kila wakati.
Amen. Amen.
Sasa ukiona kinachobubujika ni kitu kingine, shangae matusi, dharau, matukano makubwa, mambo yasiyofaa, mambo ya kiburi. Hiyo inaonyesha hamna chemchemi hapo.
Amen.
Lakini kama kuna chemchemi, yaani saa zote ukitukana unasema tu Mungu akubariki, asante Mungu kwa kuruhusu mambo haya ili nijifunze jambo fulani.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa hiyo chemchemi inapotoka kwenye nyika inaondoa ile kiu. Na kwa kila wakati inabubujika uzima. Mungu atusaidie.
Amen.
Kwa nini? Huyu nabii anapozungumzia habari hizi Anazungumza habari zetu sisi.
Amen.
Mahali ambapo walikuwa wanakaa bweha, wanyama wakali, panaota nyasi laini, panaota miti nyororo, mianzi anasema tu kama vitu, yaani panapendeza. Lakini mahali ambapo wanakaa bweha, kama ungeingia hapo, sidhani hata kama ungeweza kutulia. Kwa hiyo sisi hapa tulipo hapa ulimwenguni ni watu ambao Mungu anatuzungumzia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa sababu anatuongoza kwenye njia ya utakatifu.
Amen.
Hii njia ya utakatifu hii, nakwambia, ukiwa na kiburi njia hii huwezi kwenda, hata kama umeamini miaka mingi. Hii njia ni ya unyenyekevu.
Amen.
Jina libarikiwe.
Amen.
Hii njia hii inabidi kila saa ujihoji maswali moyoni, hata kama hujaulizwa na mtu. Je, hii siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi, je, mangapi nimenena yasiyofaa? Ni mangapi nimewaza yasiyofaa? Ni mangapi nimefikiria yasiyofaa? Mungu naomba unisamehe. Kila wakati unakuwa unasema Mungu naomba unisamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba eti ukishaona umekosea mambo mengi sana unakimbia sasa kanisani unamwambia mchungaji, naomba uniongoze sala ya toba. Niongoze sala ya toba, maana mimi nimekwisha anguka. Ehe, ulianguka lini mpaka ukakimbilia huko? Mungu atusaidie.
Amen.
Lakini kwenye madhehebu, najua madhehebu anafanyaje? Madhehebu yetu, mtu akifanya kosa, hasa madhehebu yetu ya kidini haya madhehebu ya kidini. Najua kijana akioa bila kufunga ndoa kanisani, wanasema ndio ameanguka. Kwa hiyo kuna siku anarudishwa kundini. Sasa siku akirudi kundini, sasa ndio wanaona amerudi kuwa Mkristo. Hamna kitu chochote, ni udanganyifu. Huo ni udanganyifu, unarudi kundini. Je, kwenye kuiba? Je, kwenye unyang'anyi?
Amen.
Je, kwenye utapeli?
Amen.
Je, kwenye uongo? Je, kwenye kutukana? Je, mbona hiyo usema ulishaanguka siku nyingi? Je, kwenye kunywa? Je, kwenye kunywa hizi kwenye kuvuta bangi? Je, kwenye kuvuta sigara? Lakini mtu anavuta sigara, anakunywa pombe, anatukana, anaiba na sisi wachungaji tunamuona, lakini hapo hatujamhesabu kama alisharudi nyuma. Lakini akioa, akirudi kanisani, fulani anarudi kundini leo.
Hallelujah.
Hiyo ndio inakuwa eti ndio faraja, fulani amerudi kundini. Sasa Mungu hayuko hivyo. Mungu wetu hayuko hivyo. Hii njia ni njia ya watakatifu. Kila siku natakiwa uwe mtakatifu.
Amen.
Tembea kwenye njia hii, lazima uwe mtakatifu, na ni njia inayodharauliwa, ni njia ambayo ni ya kutukanwa, ni njia ya kupigwa makofi. Saa ingine ikibidi unapigwa hata makofi kwa sababu ni njia ya wajinga.
Amen.
Utamhubiria mtu ambaye yeye hataki kumhubiria na kupiga makofi.
Amen.
Mungu atusaidie. Sasa kuna mahali pengine unaweza ukaenda kumhubiria mtu, inabidi uogope kwanza, utulie kwanza, usije ukaongea vibaya akakupiga makofi. Mungu atusaidie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.